Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo ni mastori kibao na Ken Dullo, Mr President. Huyu hapa ni mkali fulani ambaye namuelewa sana kwa sababu katika industry ya nyumbani jina lake linakuwa linakaa katika nafasi isiyopingika, au sio? Bosi, mambo vipi?
Shwari bro, kwema.
Fresh, uko poa?
Ya, namshukuru Mungu.
Poa. Haya, kitu cha kwanza ambacho tutakianza nacho itakuwa ni ishu moja. Kuna tetesi kuwa umeshift, ni kama vile umeshift, umehamia The Hero Music. So ishu kama hiyo kwako imekaa vipi?
Unajua kila kitu ni muziki ni dili na ni biashara pia.
Yeah.
Ya, kwa hiyo da, wewe hizo jezi umezitoa wapi kwanza?
Mimi hizi hapa ziko kitaani, tuna masikio elfu, au sio?
Da.
Yeah, kwa mimi niliposikia taarifa kama hiyo nikaona da, ni poa mashabiki waelewe, mashabiki wote ambao wanafuatilia Ken Dullo waelewe nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Ndio maana nikaa nimeona no, nikualike tuyazungumze mzee.
Ya, tetesi zipo na I think inaweza ikawa kweli au isiwe kweli, lakini nadhani kama kitu kiongeleka na maana kipo. Ya, na kama kipo na maana kinakuja.
Okay.
So labda unataka tu deep design then.
Yeah, nataka tuzame ndani kabisa tuelewe mikataba ilikaaje, uliamaamaje, vitu kama hivyo.
Mimi kuna mtu alinicheck kwenye simu, ni mshikaji wangu ambaye na tulisoma naye afu tulihaso sana kitambo, akawa ameni connect na mtu fulani ambaye tuseme ni kama manager ya wa The Heroes Music. Ya ko akawa amempa contact yangu, tukawa tunawasiliana vitu kama hivyo, akataka kidogo niende kule kidogo, si unajua tunafanya kupushiana kimuziki.
Yeah.
Ya niende kidogo nikajaribu kuangalia madogo wanafanyaje na nijaribu kuwapushi, nikajaribu kusikiza baadhi ya ngoma zao kweli, nikasema ya hakuna shida, sasa tukaenda kule tukafanya kazi, kwa sababu kile kidogo ambacho nacho ni wapi, hata na wale kidogo ambacho wanacho na mimi labda nitajifunza kitu kwao.
Yeah.
Ya kwao hivyo ikabidi afanye mazungumzo na bosi wangu mimi masuala ya kuvunja mkataba. Ya nadhani ya hivyo basi ushaelewa tayari ya.
Oh yeah. Kwa akawa amevunja.
Ya amevunja.
Okay.
Ya.
So kwa upande wako kipindi kama hicho, wewe unafikiri kuwa baada ya kuingia kwenye shift kama hiyo unaionaje game kwa upande wa Ken Dullo kwa wakati ujao?
Labda tuseme kwa future kila kitu, tuseme mtu waga anaweka matumaini ya kitu fulani. Yeah, I think mambo yanaweza kawa poa cause naona ni mtu ambaye yuko serious. Yeah, yupo serious. Kwa hiyo tuseme yeah, kwa kile kitendo cha kuvunja mkataba wangu mimi na bosi wangu, mimi kivyangu, hapana Dullo Gang, mimi kivyangu na bosi wangu.
Oh yeah.
Na ilichukua like in 2 days alikuwa ashavunja kila kitu, kwa nikaona ni mtu ambaye yupo serious of anytime.
Pesa zipo.
Yeah.
Pesa zipo.
Anytime ananicheck kwenye simu hivi na hivi na vitu kama hivyo, yeah.
Poa. Katika hilo pia tuangazie kwanza upande wa pili. Kipindi ambacho ulikuwa unafanya peke yako, ulikuwa unaachia mapini yako, kuna ngoma ambayo mimi nilielewa asilimia kubwa inaitwa Baby. So itakuwaje kwa upande wa kuachia account, watu watadili na channel hii ya YouTube?
I think kwa upande wangu mimi channel YouTube itakuwa ni ya The Heroes, ya, lakini kwa upande wa watu wangu itakuwa ni ile ile tu ya Dullo Gang, ya.
Okay.
Yeah.
So utakuwa unafanya side mbili.
Labda niweke kitu kimoja wazi, mimi na mkataba na bosi wangu na Dullo Gang na mkataba na mimi.
Oh yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo mimi mkataba wangu ndio ulivunjwa kule, lakini mkataba wa Dullo Gang bado upo kwangu. Ina maana wana Dullo Gang wataendelea kufanya kama Dullo Gang, ba mimi nitakuwa nipo huku, lakini nitaendelea kuwasimamia vile vile ya.
Oh yeah. So unapokuwa unawasimamia mapini ambayo labda peke yako unaiachia yatakuwa yanaenda wapi? So anyway, The Hero Music inakuwa ni label au ni band?
Hapo sasa ndo cause I think ile pale ni kama bendi, lakini mimi kule itabidi niweke mikakati nao, kwa sababu lazima kama ushavunja mkataba na unanitaka, inabidi na mimi unisikilize na mimi nataka nini.
Ni kama band. Yeah, so wewe unataka nini?
Yeah.
Yeah, wewe unataka nini?
Kivyangu mimi napendaga nifanye kazi mara nyingi za kwangu peke yangu, collaboration vitu kama hizo, sio ngoma za watu wengi wengi sana kivyo. Cause Napendaga nijiachie, nijinafasi nikiwa naimba, sio niimbe sijui sekunde mbili na no. Kwa hiyo tutaongea ikibidi, nadhani watanielewa cause tayari tushafanya kila kitu, watanielewa. Ya, ikibidi kufanya like watu wote tutafanya, hata ngoma zitakuwa ni ngapi, lakini nikihitaji na mimi kufanya peke yangu itabidi na mimi wanielewe nifanye peke yangu.
Okay.
Ya, na nikihitaji collab na mtu itabidi na wao wanielewe, nahitaji kufanya collab na huyu hapa.
Yeah. So unapozungumza issue ya kuachia pini labda peke yako, pini kama hilo ambalo umeliachia peke yako litakuwa linaegemea kwa channel hipi?
The Heroes.
The Hero.
Yeah.
So inakuwa Kenny Dullo.
Yeah, Kenny Dullo.
Au sio?
Yeah, itakuwa Kenny Dullo, lakini kwenye channel ya The Hero ikibidi kufanya like The Hero tunafanya kama The Hero. Vitu kama hivyo kwa tayari washanisaini.
Okay.
Yeah.
So wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umesha experience kuachia mapini ya peke yako. I mean ulikuwa unajisimamia na ukawa umeteka soko peke yako. So unafikiri kuna changamoto zipi katika kufanya kazi za mziki wa makundi?
Hapo ndo nataka sana miende nikajifunze kwanza. Nijue kuna changamoto zipi kwa sababu sijawahi.
Haujawahi.
Sijawahi. Kwa nataka niende nikajifunze because you know muziki unatakiwa uteke huku na huku. Sio kila kitu utajua.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kule nitaenda kujifunza kumbe maisha ya kundi nayo yapo hivyo.
Yeah.
Lakini nadhani kule no.
Yeah. Maana kuna mengi sana ambayo ulikuwa unayazungumza before kipindi ambacho unafanya Dulo Gang, ulikuwa unaachia mapini kama vile Darling, uliachia na MK Nelly pamoja na Yellow Bill Muda, I think ilikuwa ni Darling. So kipindi kile ulivyo experience wale vijana wawili, so unapoingia kwenye kundi kule ni vijana wangapi? The Hero.
Yani hata sijui manake ndo amen cause nitawajua very soon kwa yani in 2 days nadhani nitawajua, maana sijapata nafasi ya kuongea nao, kukutana tukaongea ya kwa manager ngozi washamalizana, I think nikakutana nao cause kuna kitu kidogo za tukafanya kama cha mapokezi na labda hapo ndo naweza nikawafahamu ni huyu na huyu na huyu ya.
Bado unaenda kimanagement zaidi. Okay. Okay. Yes, unapozungumza kuwa kitu kama vile cha mapokezi, kwa upande wako unatarajia kitu kama kipi?
Itakuwa ni deal moja kubwa sana cause no, ni surprise, yani surprise same, ni kama wananijali afu wana ile motisha mimi kuingia kule kwa na appreciate sana hicho kitu kama kitatokea.
Ya kibabe. Okay. So you will have to drink. Yeah.
Unajua kudrink sio kosa na siwezi nikasema siwezi nikapenda, lakini tatizo unywaji sasa utakuwaje sasa?
Yeah. Uhai au afya?
Lakini
Uhai au afya?
mimi sielewi swali lako bana.
Uhai au afya?
Vyote tunaenda humo humo basi.
Umo umo. Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Si unajua ile ni like ni surprise fulani. Yeah.
Okay. Poa. Katika hilo pia la kubadili game kwa upande wako, unapozamia huko vijana wengi unafikiri itaathiri vipi upande wako wewe mwenyewe kama jinsi watu walivyokuwa na kufuatilia before?
Bosi, kwanza nitaambia kwanza fans wangu wanisamee, maana hawajawahi kutegemea kama hichi kitu kinaweza ikatokea. I know watu watanitusi sana. I know nitapata wakati mgumu sana cause ni kitu ambacho hawajategemea, cause kuna caption, status yangu niliweka caption fulani ilibidi nifute cause matusi yanishuka na nikabidi nifute faster sana.
Chap.
Kwa hiyo watanisamee, but nipo hapa kwa ajili ya make money, mimi after money. Yeah, kwa hiyo hivyo tu, afu muziki ni biashara na familia inaniangalia.
Oh yeah.
Yeah.
So wanapozungumza kuwa Kenny Dullo alikuwa ameyumba, wapo sahihi?
Yeah, inawezekana.
Inawezekana. Ulikuwa umeyumba?
Kidogo sio sana lakini.
Sio sana, kidogo.
Kwa sababu kuna madili yalikuwa yanakuja na yakataa. Yeah.
Lakini kwa sasa madili yanagongana.
Yeah, kama hii hapa niseme hii hapa ni kwa sababu ipo serious. Yeah, ni kwa sababu ipo serious. Kuna dili kama mbili zilikuja.
Okay.
Moja sikufanya, nikafanya nyingine, baada ya kufanya hiyo moja ikaja hii nyingine. Sasa ikakuja kuwa ni big deal, ikabidi nijikeep busy ya.
Okay. Ya, Kenny Dullo ni moja kati ya wasanii ambao katika game ya hapa nyumbani na wasanii wa kongwe, jina lako linaonekana pale. So kwa sasa tunaona vijana wengi wameingia kwenye game na ni kama vile wamekuja kwa style ya kuiteka soko ya hapa nyumbani. Wale vijana ambao labda before mlikuwa mnafanya nao ni kama vile asilimia kubwa inachukulia kama vile wamedidimia. I just want to mean labda akina Ken, nani, Stone Wiz, kuna Salva na wengine wengi, lakini before tulikuwa tunawaona na akina P-Boy, Diki, lakini wale pale tumewaacha kwa sababu wao ni kama wamesimama kidete. So unafikiri kwa nini wale washikaji wengine ni kama vile wamezama?
Da. Unajua Kwa nataka sasa niongee mambo mengi sana.
No, mimi nataka ni leo kwa sababu tathmini za mashabiki wanasema kuwa ni kama vile wale vijana wamezama wale, ni kama vile hawajinasui tena. So kwako unadhani ni nini hasa?
Unajua, tuanze mwanzo kabisa. Kipindi tunaanza kufanya muziki sisi watu walikuwa wanaona kama ukifanya muziki we ni muhuni.
Yeah.
Ushaona?
Yeah.
Walikuwa hawaelewi nini unafanya. Sawa. Kwa watu walivyokuja kuelewa muziki, sawa, ndo tuseme ile hawa madogo na wakaja kuibuka. Kwa watu wakaja kuelewa huu muziki wao tofauti na ule muziki ambao tulikuwa tunafanya zamani. Kwa zamani ilikuwa hata ukiangalia zamani kupata vixen hapa ilikuwa ni shida, video queen ilikuwa ni ngumu sana. Ukimwambia unamchukulia mimi malaya, ushaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme in short, watu walikuwa hawaelewi kama muziki nayo ni biashara na muziki nao ni kazi. Kwa hiyo walivyokuja kuelewa, wakakuja kuelewa ambao wameanza sasa hivi.
Yeah.
Ndio maana inaonekana hivyo.
So washikaji hawajayumba.
Hawajayumba maana wanachupa wanayachia. Yeah, yapo. Sema tu hivyo, kusema watu tena wayapokee inakuwa ni ngumu kwa sababu sisi tumezoea ule ule mziki ambao sisi tulikuwa tunafanya, mziki ambao unaishi, sio kama hii miondoko ya sasa hivi.
Okay.
Hicho niseme labda ndio sababu.
So what can you promise your fans kuhusiana na mziki? Utabadili aina yako ya mziki, utakuja katika huu mziki ambao vijana ni kama vile wanaupokea vizuri au vipi?
Sidhani kama itawahi kutokea hicho kitu kwa sababu kule mimi naenda thing, na naweza nikawa kama naenda kama kwa train. Yeah, kwa train na nifanye nao kazi. Kwa hiyo kama kuna mapungufu fulani nitafanya kuyafanya kuyabadili, na kama na mimi kuna vitu nitajifunza kwao kidogo, lakini sio ile sana hadi nibadili ladha za muziki wangu. No, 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 no. Hiyo kitu.
So they have to follow you.
Oh yeah.
Kwa sababu labda wao wamekuja katika mziki huu hapa ambao vijana wameuzoea.
Mimi sitowakataza wala mimi siwezi nikapinga cause kule tayari nimeshasainiwa. Kwa hiyo ikibidi kufanya tutabidi kufanya marekebisho fulani. Yeah? Miondoko labda inaweza kuwa ni ile ile, lakini kutakuwa kuna ladha nyingine tofauti itaingia pale.
Chini kwa chini.
Yeah.
Oh yeah. E bana, sasa nini ambacho unaweza kawaahidi mashabiki na ambacho unaweza kumalizia nacho?
Wanipokee tu vile vile, japokuwa nipo The Heroes lakini Ken Dullo ni yule yule. Wakumbuke tu kwamba Dullo Gang inaendelea kusimama kwa sababu mimi nipo kule lakini wanangu wapo huku.
Okay.
Yeah, I have to put them. Yeah.
So if you say Dullo Gang ina exist, kuna wasanii wangapi?
Kwanza juzi, sijui ni wiki moja hapa I think niliongeza wasanii wawili.
Okay.
Niliwaongeza wasanii wawili lakini wale wanasimama kama wale maboys. Wale maboys ya kwa tuseme Dullo Gang imebaki imejigawa mara pili. Wale maboys ni wawili na Dullo Gang kumebaki wawili na Rich Latino.
MK na nani? Rich Latino bado anaendelea kuimba.
Yeah, basi hivi naona amekuwa promoter.
Sasa umeona hicho kitu ndio mimi najiuliza. Wawili kwa mpigo.
Labda cause you know to be after money sio kosa. Yeah, kwa anatafuta hela.
Yeah.
Maybe kuna anaweza kupata riski vitu kama hivyo, kwa unaangalia engo zote. Yeah.
Okay. Poa poa. Ili kukupata katika mitandao ya kijamii wa kufollow kwa namna gani?
Ukienda IG naitwa Kenny Dullo, I think 01. Ken Dullo 1. Ukienda TikTok ni Ken Dullo 3, ukienda Facebook ni Ken Dullo. Namba yangu ya simu sitoagi ya WhatsApp ya.
Okay, poa poa. Oh yeah. So kwa upande wa channel ya YouTube? Yeah, hapo hapo sasa.
Kwa sasa hivi wajikeep busy sana na The Hero, lakini wakumbuke na Ken Dullo nayo ipo kule, kwa sababu kule na thing ngoma za Dullo Gang zitakuwa zinapostiwa kule.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sababu haijasumbua ukisubscribe upande mbili.
Yeah, haitosumbua sana kwa kote kutakuwa kuna postiwa ngoma. Yeah, lakini kivyangu mimi wancheki The Hero.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Hebane kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, tulipiga story na Ken Dullo Mr President ambaye anakuambia kuwa sasa hivi yuko The Hero Music kama kawa, na kikubwa zaidi stay tuned, muda wowote mapini anakuja kudondoka. Na pia nikukumbushe tu kwamba unao nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kufuatilia shughuli zetu hapa Alexander TV Online katika kusubscribe na kushare kwa mashabiki zako. Bye bye. Alexander TV for professional update.